So you guys get paid to protest, yeah?
Did you pay us?
No, wewe Mtanzania hao wengine. You pay this dude, man. That dude is complete Mexican, man. You guys are lying. You guys are lying to yourself. Unajidanganya, mnajidanganya. You are lying to yourself.
Tangaza sera.
Jacobo Kinyemi yuko wapi? Kakimbia. Yeah, shame on you. Sasa nini? Angalia. You paying Mexican to protest. Hao watu waweza kuongea Kiswahili? Yeah, what's up, guys? They can't even say nothing. We told you guys, those are paid protesters. Now they are leaving. Yeah, they were paid for an hour and now they are gone. Look at them. Shame on them. They were paid for an hour, now they are leaving. Ona, wale jamaa walilipwa kuja kuandamana hapa na aliyowalipa ni Hidaya Maita ambaye ni mtoto wa Maita, yupo kwenye video. Na alituma Loveness Manyua, atajua mwenyewe, mimi sijui hiyo. Lakini alikuwepo Jacob Kinyemi, mfanyakazi wa Walozini. Wamelipwa, wameondoka sasa hivi, walikuwa hapo kwa lisali moja. Hapa sisi Watanzania watupu tupo, bado tupo hapa. Unaona? You cannot pay people to protest. Wameondoka. We told you guys, those are paid protesters. Now they are leaving. Yeah, they were paid for an hour and now they are gone. Look at them. Shame on them. They were paid for an hour, now they are leaving. Ona, wale jamaa walilipwa kuja kuandamana hapa na aliyowalipa ni Hidaya Maita ambaye ni mtoto wa Maita, yupo kwenye video. Na alituma Loveness Manyua, atajua mwenyewe, mimi sijui hiyo. Lakini alikuwepo Jacob Kinyemi, mfanyakazi wa Walozini. Wamelipwa, wameondoka sasa hivi, walikuwa hapo kwa lisali moja. Hapa sisi Watanzania watupu tupo, bado tupo hapa. Unaona? You cannot pay people to protest. Wameondoka.
Lakini dokta, hii swala la ubalozi kutuma watu na kuwapa watu hela waende pale, ubalozi unaweza kutumika kwa kiasi cha namna hii kutuma watu kwenda kuwapa hela watu ili waende kuharibu maandamano kwa kiasi hiki? Je, ni kitu gani kinaweza ikafanyika, yani kumshinikiza huyu balozi ambaye atakuwepo kama hapo Maryland kwa Watanzania? Ni kitu gani kinaweza ikafanyika ili kusudi kisijirudie tena kitu cha namna hii, ama kiko nje ya mikono yetu? Tunaweza kufanya kitu gani kwa watu wa huko Marekani kukataa kitu cha namna ambacho kimefanyika leo ambacho tumekiona cha kupeleka watu ambao sio Watanzania, wa Spanish, na wakadai hela hapo na wamerekodiwa, wakalipwa hela zao wakaenda. Tunawezaje kufanya hii ama kumwandikia barua balozi? Nini take yako kwenye hiki kitu cha namna hii? Kwa sababu nao ushakuwa balozi, Dokta.
Hii ni video ya ushahidi watu ambao waliitwa pale IMOS kwa ajili ya kuvaa t-shirt zile za Samia, na sasa hivi ndo wanawagawia fedha kama unavyoshuhudia. Hapa nipo nje ya embassy kwa nyuma, na hawa watu ambao wako hapo wanapewa fedha kama unavyoona, wamekuja kudai fedha zao ambazo baada ya kuvaa t-shirt ndo hao na wanapewa kama unavyoshuhudia. Hii video ni special kabisa, wameambiwa wanawafukuza, wanawapatia hiyo pesa kama unavyoona hivyo. Yani ni hatari. Kakalibe, hii ni video ambayo nimekutengenezea na tutaipandisha hapa kwenye YouTube ili Watanzania waone na kinachoendelea Marekani katika serikali ya Samia. Ni hatari sana.
Kwenu Marekani. Sisi kwetu rais akishamteua balozi.
Siku ya leo kumekuwa na waandamanaji ambao ulikuwa unaendelea pale Marekani, Washington, na unapata kwenye ubalozi waandamanaji kutoka nchini Tanzania ikiwemo Mange Kimambi na watu wengine waliweza kujitokeza kwa wingi sana sana, wakienda pale ndio wakikuwa na list za watu wote ambao wameweza kutekwa na kupotezwa, wengine wenye wameweza kuuliwa, watu zaidi ya 100 plus pale wakiwa na list yao. Na wakiwa pale kuna kikundi kingine kiliweza kujitokeza ambacho kilikuwa na mwanadada ambaye ni Mtanzania mmoja, alafu wamechukua jamaa wengine ambao ni Mexican ambao walikuwa ni wakulipwa, ambao walikuwa na msupport Mama Rais Samia Suluhu Hassan pale nje ya ubalozi. Na baadaye Wakati hawa Tanzania waliweza kukuja akina Mange waliweza kuenda na wakaidentify wale jamaa sio watu wa Tanzania, na hapo ndio kikaanza kunuka, wakaanza kuongelesha, kubishana nini, na wale jamaa manake ni Mexican waliweza kutoroka na wakatoka. Video nyingine ya pili inakuwa wakiwa pale nyuma ya ubalozi wakipokea pesa ambazo walikuwa wameambiwa watokee wavae t-shirt, mabango na pia waweze kupewa pesa fulani kiwango fulani. Haijajulikana walipewa pesa ngapi, lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndio iliweza kukua inahusika kulingana na jamaa ambaye alikuwa na film, aliweza kutokea pale na akaweza kuwa film wote wakichukua pesa, wale wote walikuwa pale wanaandamana. So hizo ni keti ya report ambazo zimekuwa pale Washington ambazo waandamanaji waliweza kujitokeza zaidi na zaidi, watu ambao ni wa pale nchini Tanzania. Kuna wengine wamekuwa wakirekodi magari, wakipiga magari picha za watu, huwezi jua zilikuwa zinapigwa picha kwa maana gani, lakini kumekuwa kumenuka na kumekuwa kumechangamka pale Washington. Na pia ni kitu cha aibu sana, manake how comes walipanga siku ya kwenda pale kwenye ubalozi ndio waweze kuandamana, na pia wengine wanajitokeza ambao pia wanakuja kupinga ile uandamanaji pale nje, lakini muda sio mfupi waliweza kukemea wale jamaa na wakaweza kukimbia. Iwapo pia alikuwa wanasema pale kuna watu ambao wametekwa, kuna watu ambao wameuliwa. Sisi tumekuja hapa tukiwa na nia moja, tunataka kuomboleza wale watu ambao wameweza kutekwa, wengine wameweza kuuliwa, na wakaweza kulight kando nje ya ubalozi, wakaweza kukua hapo wakiwa pia na mabango zao ambazo ni za kumkataa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. But aibu kubwa ilikuwa ni vile walikuwa wanaleta mpaka jamaa complete Mexican, hajui Kiswahili chochote, lakini unampata alikuwa yuko pale kwenye wale waandamanaji, lakini wale jamaa after waliweza kukimbia. Tazidi kuwajulisha update za siasa duniani kila kona, na tuwaambie ni nani ni nani na ni muda gani kitu imefanyika. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.
So you guys get paid to protest, eh?
Did you pay us?
No, wewe Mtanzania hao wengine. You pay this dude, man. That dude is complete Mexican, man. You guys are lying. You guys are lying to yourself. Unajidanganya, mnajidanganya. You are lying to yourself.
Tangaza sera.
Jacobo Kinyemi yuko wapi? Kakimbia. Yeah, shame on you. Sasa nini? Angalia. You paying Mexican to protest. Hao watu waweza kuongea Kiswahili? Yeah, what's up guys? They can't even say nothing. We told you guys, those are paid protesters. Now they are leaving. Yeah, they were paid for an hour and now they are gone. Look at them. Shame on them. They were paid for an hour, now they are leaving.
They paid the homeless people.
Ona, wale jamaa walilipwa kuja kuandamana hapa na aliyowalipa ni Hidaya Maita ambaye ni mtoto wa Maita, yupo kwenye video.
Ametumwa na Loveness Mamuya.
Na alituma Loveness Manyua, atajua mwenyewe, mimi sijui hiyo. Lakini alikuwepo Jacobo Kinyemi, mfanyakazi wa ubalozini. Wamelipwa, wameondoka sasa hivi, walikuwa hapo kwa lisali moja. Hapa sisi Watanzania watupu tupo, bado tupo hapa. Unaona? You cannot pay people to protest. Wameondoka.
No election.